Katika dimba la Euro mwaka wa 2010 dhidi ya Ubelgiji. Walipigwa kibao moja komboa ufe, huku jamaa mwenye kuweka rekodi na kuzivunja kwa jina maarufu kama Cristiano Ronaldo anayeongoza kwa ufungaji wa magoli 5 katika dimba hili akiwa na kikosi kile hakuweza kukisaidia kwa sababu siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Ni rasmi ya kwamba Portugal, ukipenda bingwa mtetezi, amebanduliwa nje ya dimba la Euro. Sio hayo peke yake, katika mechi ya leo Croatia dhidi ya Uhispania itakuwa inapigwa pale mwendo wa saa 1 saa za Afrika Mashariki, alafu mwendo wa saa 4 kuna bonga moja la mechi Ufaransa, timu inayopiga upatu pia kwenda kutafuta taji la Euro msimu huu, watakuwa wanacheza dhidi ya Uswizi. Je, tutakiona kile kilichotokea wakati wa Uholanzi na Czech Republic? Maana mechi hii inafanana ya Uhispania dhidi ya Uswizi. Mbali na hayo, katika mashindano mengine Serena Williams atakosa kushiriki katika mashindano ya Olimpiki. Alafu vile vile tunazo taarifa nyingi ligi kuu ya Kenya upande wa kina wanaume, alafu Thika Queens ndio mabingwa wapya wa ligi kuu ya soka kina dada. Alafu mashindano ya Safari Rally yaliyoandaliwa hapa nchini Kenya kuanzia tarehe 24 hadi 27 yafana, yanoga, yavutia. Madereva walioshiriki pamoja na wageni waliofika hapa wanasema Kenya itabidi ipewe ulinzi, ipewe fursa nyingine ya kuandaa tena mashindano hayo. Kwa hivyo nakukaribisha shabiki wangu, leo ni siku ya Jumatatu, tunafungua wiki nyingine. Kipindi ni Zilizala Viwanjani na show hii bila wewe huwa sio ni raha. Kwa hivyo unaweza kuzungumza na mimi kupitia kwa 22155 Twitter @BahajAhmed @HassanJuma. Na vile vile unaweza ukatoa ujumbe wako kuhusiana na mechi ya leo. Nimekwambia itakuwa inaonyesha KTN Home mwendo wa saa 4 kamili. Ufaransa dhidi ya Uswizi, nipatie ubashiri wako. Naitwa Ahmed Bahajj, tunaianza kazi katika Zilizala Viwanjani. Naam. Sawa sawa, basi tuanze taarifa zetu ambapo bila kupoteza muda mashindano yale ya dunia ya Safari Rally yaliyoandaliwa hapa nchini Kenya baada ya miaka 19, mara mwisho ikiwa ni mwaka 2002, yaliandaliwa tena yakafanikiwa pakubwa. Mashindano hayo yalikamilika hapo jana siku ya Jumanne baada ya zile steji 18, na kwa sasa nataka nikuambie baadhi ya washindi. Sebastien Ogier yule ndio alitetea taji lake yule Mfaransa baada ya kunyakua jumla ya alama 133, alafu Elfyn Evans Mwingereza huyu akachukua nafasi ya pili akiwa na alama ama pointi zile 99. Thierry Neuville Ubelgiji huyu akiwa katika nafasi ya tatu alama 77, alafu Takamoto Katsuta nafasi ya nne akiwa na alama 66, huku kina Adrien Fourmaux, Gus Greensmith na kila mmoja. Na kumbuka vile vile Wakenya wetu ambaye alifanya vizuri ni Onkarai ambaye katika ile stage ya 18 alichukua nafasi ya 7 pamoja na Patel Kamaru alichukua nafasi ya 7 na 8, lakini zikiwa kwa jumla walipotea kabisa katika jedwali la 10 bora, na hivyo ndio namna mashindano yalivyokuwa.
Add it to his list of achievements. The Safari was one of the few things missing from his overflowing trophy cabinet. Not now.
Lazima wataisoma namba, lazima wataregesha chenji, na hili lilijitokeza kwa sababu madereva wale ambao walikuja hapa nchini Kenya kushiriki kutoka nchi zile za kigeni walifurahishwa kweli. Kuna bwana mmoja anasema alikuwa yuko katikati ya mashindano, yuko katikati anasukuma kigari chake, mara ghafla zebra pundamilia akaja akaruka juu ya gari yake, asema sikujua nicheke wala nilie, lakini it was such a beauty, akisema ilikuwa maridadi kabisa. Wangeomba sana baada ya awamu fulani mashindano hayo yarejeshwe hapa nchini Kenya kwa sababu yalikuwa mazuri. Haya hapa ni baadhi ya maoni ya madereva hao.
To be honest, I didn't expect I can be on the podium this rally because I thought this rally will be very, very difficult and survival rally. But I am here, so I'm very happy. And thanks to team guys, and they fix the car every time and very perfectly. So that's why I'm here. And okay, everybody had a lot of things happen, and even me neither. So not easy weekend. I made a lot of mistakes by myself, and let's say stage one on the truck, I stole the engine, and the second one I stole the engine again, and nearly 20 seconds already lost only two stages. After that, okay, got damage on the car and things, but this is everybody same. So Yeah, this guy in the beginning, that kind of small mistake I really need to improve to, because it's in the end you see it's a gap is quite close. Then if you have a 20 second, then it's more, something different.
I mean, generally it was actually a great weekend. First time racing here, and yeah, I was expecting some challenge, and it definitely gave us some challenge. So especially Friday and today was quite demanding and rough. So really, let's say, had to manage around, and yeah, if you have a event like this once in a year in a calendar, it's something different, and it's really enjoyable also. The place here around, is so different, it's so natural, and was enjoyable weekend.
Nilikwambia kwamba kila mtu atafurahia mashindano hayo kutokana na namna yalivyoandaliwa kwa moyo mkunjufu. Tulijipanga vizuri, walipokuja wageni wetu basi wakafurahia na mashindano yakafana. Na mbali na hayo, kuna dereva mmoja anaitwa Hassan Alwi kutoka Uganda, alikuwa anashiriki mashindano hayo WRC akiwa na dereva mwenza kutoka hapa nchini Kenya kwa jina David Mwangi. Walikuwa wanaendesha ama wanasukuma ndinga aina ya Subaru Impreza. Wao pia walifurahishwa, wakasema mashindano haya yatawafungulia fursa zaidi za kibiashara, za wadhamini na hata Afrika Mashariki kutambulika ulimwengu mzima kutokana na ukubwa wake. Hii hapa kauli yake baada ya kushiriki mashindano hayo.
We're here to learn and understand how much faster we can actually get. And of course, the biggest lesson here is the teamwork, because it's a big team that we're here with, and how the team synchronizes and how they work together is the most important thing about World Rally Championship. And that's one of the biggest lessons I'm learning today.
Yes.
So, of course, for the future, we want to get faster and we definitely want to compete with the best.
The WRC cars.
Yes. Yes. Well, their cars are a lot more stable and faster, of course, but they all started where we are, and we have to keep growing and keep improving, and of course, we will be upgrading into faster machines, but of course, we can only do that once we are able to handle them.
How is your sponsorship structured with the Stabex and the International University?
International University of East Africa is my main sponsor, and Stabex International is also on board with me. And of course, I am a big supporter of Stabex International. They have very good fuel and they're all over Uganda. And that is one of the main reasons I really appreciate their services.
Na mahojiano yale ya Hassan Alwi yalifanywa na mkuu wa kitengo ambaye ni Bwana Robin Toskin, akiwa yeye ndio mmoja wa wale ambao walifuatilia kwa karibu mashindano hayo ya WRC yaliyonoga kweli kweli. Na wanasema tumia pesa utengeneze pesa. Kenya ilitumia pesa kuandaa mashindano hayo, lakini kwa zile siku tatu tu tulitengeneza jumla ya dola milioni 60 kutokana na mapato yaliyoingia nchini ya WRC, dola milioni 60 na chenji chenji pale. Kwa hivyo mashindano yalikuwa makubwa jomba. Na sasa kama utakuwa ulifuatilia vizuri mashindano haya, kumbuka kuna lile jikosi la vidume vya Subaru, wanaume ambao walijiingiza pia katika historia ya mashindano ya dunia ya Safari Rally, kwa sababu haijafanyika kwengine katika mashindano hayo. Wao walifanya mambo yao vijimambo huku kando kando na vilinoga kweli kweli. Twende tukatazame baadhi ya mbwembwe na shamra shamra zao. Wale jamaa walikuwa wanafahamika kama the Subaru Guys. Subaru itanunuliwa kweli baada ya vituko vya Naivasha. Oh, aka nyingine pia walikuwa wanafahamika kama watu wa Vasha. Walichoma nyama, walifanya mbwembwe mpaka wale wageni wakashangana kuingia katika ngoma yenyewe kuicheza. Ilikuwa burudani zaidi ya burudani. Na je, mashabiki kutoka hapa nchini Kenya nao walisemaje? Walifurahishwa kwa sababu walijitokeza kweli licha ya kuwa na ule udhibiti wa COVID-19, lakini bwana, mashindano haya yalichangamsha kweli nchi.
Lakini au akina na nani huyu Mjapan na mwingine Mfaransa, hiyo magari hiyo hata macho haitosheki kutazama, mara moja wamevuka. Kuna magari mazuri, lakini na hii group ya pili ya akina Kabra sio timu, Kina Kablasa, okay. Samahani tulimpoteza huyo mwingine, mahali umia, lakini tuko tunamtarajia sana. Lakini hata hivyo ni vizuri. Lakini natumai next time wajaribu kuimprove hizo magari zao. Lakini kwa Wakenya wale ambao wanapigia upando kabisa, shukrani kwa Kenya Airways na Safaricom, akina Wahome, akina Kimathi, Makrai, those young people, they are doing wonders. I like them.
Experience through the weekend has been awesome. I started following the rally online on Wednesday. That was a shakedown. Then I went to Kasarani. Kasarani, there was the special stage, and missed Friday, the Kedong stage, which I really wanted to go. And then finally was at, what is it? I was at Soysambu, Soysambu 1 at the start, and finally I'm here. Yeah, so that's been my experience. Today morning has not been so awesome. They shortened the stage. So we were looking forward to seeing the early morning, fight for the podium. But anyway, it is what it is.
Natumai zile tenti ziliregeshwa za wenyewe, kwa sababu biashara ya tenti ilinoga, lakini yaliyofanyika pia katika tenti yalikuwa makubwa. Tunatumai tu tenti za wenyewe ziliregeshwa ili tuachane vizuri bwana, sio wengine watalalamika. Naam, nazungumza nawe kuhusiana na leo.